Basi ama na watu ambao wameondokea kweli. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, nafasi uliyotupatia. Tunaomba uwepo wa malaika watakatifu. Tunajua wapo pamoja nasi kumimina roho ya Mungu ndani ya mioyo yetu, roho ya ukweli, ili kwamba tuweze kufahamu kweli na ili kwamba niweze kuzungumza maneno ya Mungu. Nitumie kama chombo, wanaofuatilia kwenye mitandao pia waweze kubarikiwa. Kuwa pamoja nasi katika mafundisho haya machache kupitia jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Yeremia alisema msitumainie maneno ya uongo. Maanake siku zote kuna uwezekano watu walioondokea kweli bado kusimama na kusema sisi ni watu wa Mungu. Sio mara ya kwanza. Na kitu ambacho kilifanya wana wa Israeli waendelee kutumainia maneno ya uongo ni kwa sababu ya wale ambao waliwaongoza watu hawa. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 3 kuanzia mstari wa 2. Biblia inasemaje?
Inasema, inua macho yako ukatazame vilele vya milima.
Kulikuwa na sababu ya wao kutokutumainia maneno ya uongo. Maana wangetakiwa kwanza kuinua macho yao na kutazama vilele vya milima. Endelea.
Ukaone.
Wakaone.
Pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe?
Endelea.
Kando ya njia umeketi ili kuwangojea. Kama vile Mwarabu jangwani.
Soma.
Nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako.
Kumbe wana wa Israeli pamoja na uongozi na viongozi wao, Biblia inasema walikuwa wametia nchi ya Israeli unajisi kwa ukahaba wao.
Kwa sababu hiyo, manyunyu yamezuiliwa.
Kwa sababu hiyo Mungu akazuia manyunyu, kukawa kumekauka kama milima ya Gilboa. Maandiko yanasema manyunyu yalikuwa yamezuiliwa,
wala hapakuwa na mvua ya vuli.
Sasa swali inakuja, kwa sababu Israeli kulikuwa na watu wengi, kama Mungu alikuwa amezuilia manyunyu ya mvua, hawa watu wangepokea manyunyu ya mvua kutoka wapi? Ndio ilikuwa tatizo, ndio ilikuwa shida. Maana kuna kitu ambacho kiliitwa denominational apostasy na individual apostasy. Sasa hawa watu walikubali denominational apostasy ambayo Mungu aliondoa mvua Israeli. Inanikumbusha nyakati za mfalme aliitwa Ahabu na yule mwanamke aliitwa Jezebel. Mungu alifunga mvua, akasema ya kwamba hapa Israeli hakutakuwa na mvua muda wa miaka 3.5. Na sio hivyo tu, Yeremia anaendelea kusema ya kwamba hakukuwa na mvua ya vuli. Inamaanisha Israeli yote iliingia katika kuteseka kiroho. The Lord had shut heaven. There was no rain in Israel.